Mheshimiwa Rais baada ya kampeni yake leo tunaona tarehe 11 ya mwezi wa 10 wenzetu wa kampuni kubwa sana ya Puma Energy wakiwa tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kugawa mitungi hii bure kwa wananchi wetu wenye vipato vya chini na vya kati, ili waweze kuwa pioneers, waweze kuwa ambassadors, waweze kuwa mabalozi kwa kutumia nishati hii safi ambayo madhara yake huweze kuyafananisha na mkaa. Hoja kubwa ya Mheshimiwa Rais mezani pake ni namna ya kuokoa kizazi cha kina mama, ni namna ya kuwa na human capital energy yenye nguvu na ambayo inaweza kuwa na dira ya kutransform uchumi wa taifa letu. Tutakapokuwa tuna mama ambaye amedhoofu katika afya ikisababishwa na nishati chafu, kuwa na mapafu yasiyohimili mvuto wa hewa safi, ni jambo linaloweza likapelekea kizazi kikubwa kikakosa mlengo wa kuweza kukabiliana na masuala kadhaa ya kiuchumi katika taifa letu. Leo mkurugenzi mtendaji wa Puma Energy ametoa elimu kuhusiana na masuala ya gharama za mkaa, kwamba unapoununua kwa jicho la haraka ni kama bei iko chini kwa bei ya gesi, lakini katika matumizi yake athari za mkaa baadaye zinakuja kuibua gharama kubwa za kimatibabu na ambazo mwisho wa siku tunahitimisha katika mahesabu ya kawaida ya logic kwamba kumbe mkaa ni bei ya ghali, ni bei gharama, kwa sababu madhara yake yana kosti kuanzia mama anayepika, familia, pengine mpaka kuvunja ndoa za wanadamu tulizonazo. Kwa hiyo ieleweke wazi kwamba mtu asije akajidanganya kwenda sokoni na kusema mkurugenzi mtendaji wa Puma alisema mkaa ni bei ya juu, ukalinganisha na gesi na ukaona kabisa kwamba mkaa ni bei ndogo kuliko gesi, ukajidanganya kwa kutumia masaa mawili utakayotumia mkaa. Jipe muda kwa siku na miezi, utakuja kuthibitisha kauli inayosema mkaa ni bei gharama kuliko gesi. Dar es Salaam bado hatujawahi kuwa na miti ya kuzalishia mkaa. Kwa hiyo mkaa wote unaokuja Dar es Salaam unatoka mikoani, mahali ambapo kuna miti iliyokatwa kuja hapa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba tutakapo discourage matumizi ya mkaa Dar es Salaam, kwa lugha nyepesi tume discourage soko la mkaa na ukataji wa miti kutoka mikoani. Kwa hiyo masuala ya kuzuia nishati chafu yanapaswa kuwa ni nguvu ya pamoja kati ya kule kwenye miti tunakozuia watu kukata miti na sisi walaji, yani tunaonunua mkaa.
Kutana hapa na kuweza kugawa mitungi ya gesi au mitungi ya nishati safi ya kupikia kwa kina mama lishe na baba lishe. Leo tutagawa mitungi 1000 na nia na madhumuni ya kugawa hii mitungi kwanza kabisa ni kuhamasisha matumizi ya nishati safi ambayo Mheshimiwa Rais wetu ndio kinara wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ulimwenguni kote na Afrika na pia Tanzania. Kwa hiyo tunamuunga mkono na tuko nyuma yake. Sisi tukiwa kama wadau wakuu wa nishati tumeona tuje tukutane hapa na kina mama, tuwaelimishe, tuwaeleze umuhimu wa kutumia nishati safi na madhara ya kutumia nishati chafu. Matumizi ya nishati chafu yana athari nyingi, athari nyingi, athari kubwa za kiafya, athari nyingine za kimazingira, lakini athari nyingine za kiuchumi. Na hii si rahisi kwa mtu wa kawaida kujua tu kwa haraka, lakini leo sisi kama Puma tutaendelea kutoa hizi semina, kuzungumza na wananchi wa mikoa yote Tanzania, mikoa ya Dar es Salaam, ili kuweza kufikia azma ya serikali ya kuhakikisha 80% ya Watanzania ifikapo mwaka 2034 wanahamia katika matumizi ya nishati safi. Sasa tutakuwa bado Dar es Salaam kwa muda nadhani, lakini pia tuko mkoa wa Pwani. Kwa Dar es Salaam na Pwani ni mikoa ambayo tutafanya kampeni kubwa. Hii kampeni yetu kwanza ilianza tarehe 15 Septemba, lakini itaendelea mpaka mwisho wa mwaka kwenda kuhamasisha watu katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Lakini pia tumeona mwamko mkubwa sana kutoka kwa wananchi, especially mama lishe na baba lishe, wakitaka kuondokana na matumizi ya nishati safi, nishati chafu, wakienda kuhamia kwenye nishati safi. Tunaangalia kwa haraka tu, nikija kununua mfano mtungi wa kilo 6 labda nikwambie, unapokuja kufanya refilling ni 24,000 tu. Lakini unaponunua ule mtungi na gesi yake ndani ni 41,000, ambayo ni bei sawa. Ukipiga hesabu ya muda ambao utatumia na ile gesi ya kilo 6 na muda utakaotumia na gunia moja la mkaa, utakuta ile gesi inakuchukua muda mrefu na bado athari yake itakuwa ni ndogo au hakuna kabisa kuliko utakapokwenda kutumia mkaa.
Kumaliza.
Mitungi hii ambayo wamegaiwa watakuwa na uwezo wa kwenda kununua mitungi mingine kwa sababu tayari mitaji yao imeshaongezeka. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, turudi kabisa katika hali ya kutumia nishati safi, kwa sababu nishati zile za zamani zina madhara mengi na wenyewe tunajua gharama tunaweza tukaona ndogo leo ya kununua mkaa, lakini utakapopata maradhi matibabu pia ni gharama. Bora uzuie kulikoni kupata magonjwa alafu uende ukajitibu. Tutumie nishati safi kwa ajili ya kulinda mazingira, kulinda afya zetu na kuwa smart, kwa sababu ukiwa unapika kwenye nishati safi unakuwa smart, unaweza ukatia wanja kama mimi, lakini ukiwa unatumia kuni au mkaa unapuliza moto mpaka macho yanavimba. Kwa hiyo nawaomba wakina mama wenzangu, wakina babalishe, tutumie nishati safi kwa ajili ya kuokoa muda, lakini kwa ajili ya kulinda afya na pia kulinda mazingira yetu.
Tumefurahi sana kwa kupokea nishati safi. Tumefurahi kwa sababu tutaepukana na matumizi ambayo hatarishi. Sasa hivi tutaelekea kwenye nishati safi, kampuni ya Puma. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka mama lishe na baba lishe na kujali afya zetu, kutuletea nishati safi. Na kwa kusema kweli, pongezi yetu, mama anajitahidi, na sisi kama kina mama lishe tunaahidi tuko bega kwa bega na Mheshimiwa Rais kumuunga mkono katika mambo yote ya nishati safi. Na pia tunatoa shukurani kwa Puma pia kwa kutufikia na kuona kutujali kwa ufupi na kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu.
Unapotumia mkaa, kwanza unapowasha moto, kuna kipindi moto unagoma kabisa kuwaka, yaani unapata hasira, mara unasusa kupika kwa vile una njaa, unabidi tena ukomae tu hivyo kuwasha. Kwa sababu nimepata hii gesi itarahisishia kupika, nashukuru tu.
Nimeshawahi kupoteza wateja kwa kuchelewa wakati nakoleza mkaa. Maana una saa nyingine kibinadamu unapitiwa asubuhi kuamka na changamoto ya usafiri, baadaye unafika pale umechelewa kupika, mteja anakuja bado anaondoka. Lakini kwa sasa hivi na uhakika wa kulala mpaka saa 1 na nikapika mapema. Mwanzoni nilikuwa natumia nishati ya mkaa pale sokoni Kisutu. Na changamoto mbalimbali kutokana na kuchelewa kupika, moshi hivi, lakini leo tumepata hii nishati ya gesi. Tunafurahi.